Klabu ya soka ya Yanga, kumbuka kwamba mchezo wa awali dhidi ya klabu ya soka ya ASAS ya pale Djibouti waliibuka na ushindi, lakini walihesabika kama wapo ugenini na kesho wapo nyumbani ile live. Na nipo kunako tawi la Kubwa Kuliko hapa Morombo, nipo na wadau wa kutosha hapa kijio cha kahawa, tunazungumza mengi zaidi kuelekea mchezo huo. Nipo na afisa hamasa wa tawi la Kubwa Kuliko hapa, nazungumzia anajiita Mayele, tutazungumza naye pia mengi zaidi. Bwana Mayele, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Bwana, naona wametulia hapa, vibe la kutosha nini?
Tumetulia hapa kama sisi kama wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanakubwa kuliko kwa Morombo. Tumetulia hapa kabisa kwa ajili ya kusikiliza hiyo siku ya kesho kwenye mechi yetu nzuri kabisa dhidi ya ASAS.
Bwana, vipi kwa upande wako unakionaje kikosi chako na kwa mechi ambazo zimechezwa vipi unakionaje kikosi chako siku ya kesho?
Kwa siku ya kesho sisi kama Dar es Salaam Yanga Afrika tumejiandaa vizuri. Tunaenda kucheza mechi ya mkondo wa pili ya Champions League. Kiukweli tumejiandaa vizuri, kikosi chetu kiko fresh. Wewe mwenyewe umeona juzi mpira tuliocheza dhidi ya KMC. Kiukweli ukiangalia Yanga inashawishi. Yaani wewe mwenyewe ukikaa nyumbani unasema ngoja niende uwanjani, na unachukua kiingilio chako kwamba unaenda kuangalia mpira mzuri, yani mpira wa kisasa. Kwa hiyo anategemea kesho tutaonyesha kiwango kizuri na wachezaji bila shaka wamejiandaa vizuri na mechi itakuwa poa, na kikubwa ni ushindi. Lazima tufanye kila namna tupate ushindi.
Malengo ya uongozi wa klabu ya soka ya Yanga ni kufika hatua ya makundi. Vipi kwa nyie, malengo yenu mnayaona wapi zaidi kama wana Yanga?
Sisi kwa mashabiki sisi tunaona Yanga itafika mbali zaidi ya hapo. Malengo ya viongozi ni kwamba wamejiwekea kwamba Yanga itafika kwenye hatua ya makundi, lakini kwa sisi tunavyoiona Yanga hii tunaweza kuenda mpaka nusu finali.
Nusu finali.
Yeah.
Kwa kikosi chako vipi, kwa upande wako kama mwana Yanga, ni kikosi gani ambacho unaweza kutabiri na ukaona kabisa kwamba kitaweza kufanikiwa kunako siku ya kesho?
Kiukweli Yanga ya Gamondi namna ya kutabiri kikosi inakuwa ni ngumu kwa sababu anajaribu kuweka usawa wa wachezaji wote, kubalance, kuwa na kikosi cha aina moja. Yaani ule kiwango cha wachezaji wote kwenye namba lazima wafanane. Kwa hiyo unaweza ukatabiri kikosi kitakuja hivi lakini kikaja kwa namna nyingine. Kwa maana hiyo Gamondi yeye anatengeneza kikosi chenye usawa. Kwa maana gani? Kwa maana yani anaweza kaanza Kibwana Shomari, anaweza kaanza Yao Yao, anaweza kaanza Romalisa au anaweza kaanza bwana mdogo huyu nani Farid Mussa, wote kiwango kinalingana. Yeah.
Kwa haraka, kwa sababu ile ni mambo ya mwalimu. Kwa hiyo akiamua kumtumia huyu, akiamua kumtumia huyu ni yeye. Sisi kama sisi tunataka burudani.
Kwa hiyo na Kubwa Kuliko mnahitaji burudani.
Sisi tunataka burudani na matokeo. Maana kwa mchezo ambayo tunaicheza sasa hivi na imani inakuonyesha wazi nini nataka. Yeah.
Bwana, lakini walisema mlianza ngao ya jamii mkapigwa na Simba, wakasema mlishinda mbele ya KMC timu dhaifu.
Sawa, tuliwarudisha kwenye mchezo maana tungechukua ngao wangechanganyikiwa. Upande wa pili wangechanganyikiwa. Sisi tumefanya vile kama kuwarudisha kwenye mchezo angalau. Maana wakati anatufunga mbili, sisi tulikuwa tumeshatangaza ubingwa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna tunachopoteza.
Bwana mzee, shikamoo.
Marhaba anko.
Salama kabisa.
Sisi tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu katujalia siku ya leo. Tuko kwenye kijiwe chetu cha kahawa hapa. Tuko Simba na Yanga hapa, tunapeana maneno kwa maneno. Lakini wanapenda kutuambia sisi timu yetu haijafanya vizuri. Tunawaambia wasubiri. Simba bado iko pale pale, itaendelea kupambana. Tumeanza kwenye ngao ya hisani, wanasema refa sijui kafanya nini, lakini ndio mpira unavyokwenda. Tukabidi tuchukue ngao yetu. Sasa tunajipanga kwanza kwenye kimataifa. Sisi bado tumetulia, tunaangalia watani wetu watakavyopita au watafeli. Tutawasubiri huko, tunaweza tukakutana nao kwenye makundi huko, tunaweza tukaonyeshana. Na kwenye ligi bado tutapambana nao pamoja. Wenyewe wanasema wako vizuri, lakini mpira unadunda. Tutasubiri dakika 90, tutakuja kuonyesha nani mwamba atakayobeba ngao kombe lile pale, ndio tutajua sasa Simba au ni Yanga.
Kwa kesho vipi unaonaje wapinzani wako wanacheza dhidi ya ASAS mchezo wa pili, vipi unaonaje mchezo huo?
Pale nawapa hongera, watashinda ile timu, sio timu kubwa sana. Pamoja wanapiga nayo mpira mzuri, lakini sio timu kubwa sana. Pale wanaweza wakafanikiwa kupita. Unaona eh?
Bwana sawa, ndio hivyo, tuko kwenye tawi la Kubwa Kuliko na wamezungumza mashabiki wadau wa soka. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson, waendelea kutufuatilia kwa mengi.